Maji kama unavyoona hali halisi kule, maji tayari yameshachepushwa, na pale unapoona pakavu ambapo malori yapo yamepaki, maji yalikuwa yanapita. Upande huu kama unavyoona umetuama kwa sababu maji hayapiti tena. Kesho Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anakuja kuungana na wahandisi na baadhi ya Watanzania kuja kusherekea furaha ya kufanikiwa kufunga mto Rufiji kutoka sehemu yake ya asili ili kupisha tuta la ambalo sasa litajengwa kwa ajili ya kuhifadhi maji yatakayokwenda kwenye jumba la kufua umeme Powerhouse. Ni hatua kubwa sana katika mradi huu toka uanze kutekelezwa Disemba 15 mwaka 2018. Ni njia sasa ya kuelekea kwenye megawatts 2115 za mradi huu.
Jambo hili au kitendo hiki kinafungua kazi kubwa ambao Watanzania wanaisubiria. Kazi yenyewe ni hiyo ya kujenga tuta kuu au main dam ambayo itatumika kuzuia maji, ambayo hayo maji ndio yatakayotumika kwa ajili ya kufua umeme mradi utakapokamilika. Kwa hiyo kitendo hiki cha kuweka hili tutazuizi kitafungua hizo kazi kubwa, ikiwepo pamoja na kujenga tuta kuu, kujenga powerhouse au jengo ambao mitambo itakaa, pamoja na kazi zingine ambazo zitarahisisha au zitawezesha ufuaji umeme katika huu mradi wa Julius Nyerere.
Hii ni hatua mojawapo muhimu kabisa katika mradi huu. Kazi inaendelea. Fredi Mwanjala, Idara ya Habari, Maelezo.